Sisi tunazo timu za kuhofia, sio Simba. Tunajua kwamba unajua katika timu ambazo zimekuwa na wakati mzuri dhidi ya Simba Sports Club msimu huu ni sisi Azam FC. Simba tuliwala mechi ya kwanza, mechi ya pili wakasawazisha hao. Pointi 6, sisi tumechukua 4, wamebaki na 1. Kwa hiyo ni timu ambayo hatuogopi hata kidogo kukutana nayo, japo tunaheshimu uwezo wao, na kama wanabisha hiki ninachokisema, waende wakabadilisha wavae jezi nyeupe na sisi tuvae jezi tukutane tena hapo, au wachague muda wao si kucheza na sisi. Sisi tunacheza nao muda wote mechi ya shirikisho. Hatuogopi sisi kukutana na Simba, especially Simba iliyocheza leo, hilo mfunga Yanga 2. Sisi ndio tunataka kukutana nao muda wowote popote. Wachague wao uwanja, wachague wao refa, waeke kipa wanamtaka wao.
Wanamichezo baada ya kuwa amechagua mwanamichezo.
I don't know. Nafikiri kocha wa Simba kwangu, I would say mchezaji, mimi nafikiri kocha wa Simba alijichagulia kipande chake leo akamshughulikia mapema. Kinyume cha kukanda nini? Kukandwa. Akapeleka mkando mapema. Sisi tumefurahi watu wenyewe. Na wenyewe waliingia, unajua Yanga waliingia uwanjani. Mimi hiki kitu nilikisema. Nasema inawezekana Yanga wako kwenye fomu nzuri, wanaongoza ligi, gap ni kubwa. Lakini overconfidence itawaponza mbele ya uoga wenye uhakika wa Simba. Ndio ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo sisi tunaomba Simba waje na uoga wao huu. Huu uoga wa leo waje nao na Ngwanda. Yona.
Huu ushindi wa Simba leo ni uoga wao.
Simba wamekuwa na discipline ya kuingia kwenye hii mechi. Nafikiri wakicheza kwa nini hawajacheza na sisi hivi? Unajua ndio swali ambalo najiuliza. Kama ni kweli walitoa kila kitu kwenye mechi yetu dhidi ya Azam FC, maana yake ni kwamba sisi tuna kikosi bora kuliko cha Simba. Lakini kama watakuja hivi tena, wamecheza vizuri wao leo. Kama watakuja hivi tena, tutawakanda sisi.
Simba wao salama.
Tutawakanda sisi. Wewe, hamna timu mle.
Yanga.
Hamna. Yanga wana kikosi chao, I don't know. Lakini kwa Simba hivi walivyocheza leo ndio waje kucheza na sisi Azam FC.
Hashimu, unathibitisha kwamba Simba wanaokuja kucheza na nyie ukiangalia ni hamna kikosi, lakini namna ambavyo wamecheza dhidi ya Yanga Afrika unasema tafsiri yake ni kama wameamka tu vizuri leo.
Leo wanawezekana wakawa wameamka vizuri. Na kuthibitisha hilo, sisi Azam FC tunasema hivi, wachague baada ya tarehe ya shirikisho itoke, wachague wao tarehe yao wanataka tucheze lini, uwanja gani, watupangie wao timu yetu. Sisi tuna vikosi viwili, cha tatu cha vijana cha Badru, alafu wachague safu ya marefa wanaotaka wao na muda wa mchezo. Sisi tutapeleka timu tu uwanjani.
Umeitazama Young Africans, umeona shida wapi kwenye kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa leo?
Simba kwamba
Umewatazama Young Africans, umeona shida wapi kwenye kikosi chao cha leo?
no, siwezi kuzungumza technical, lakini nadhani wana timu nzuri. Wakati mwingine ni bahati tu. Yeah.
Mpira wa namna ambavyo umecheza umekuja hapa uwanjani hujatia mgao.
Mimi nimefurahia, lakini kitu kikubwa ambacho nimekufurahia ni shangwe za mashabiki wote. Nadhani kwenye vitu vyote ambavyo naondoka navyo leo, ukiachia mazungumzo ambayo tumefanya kuhusu Simba kwa sababu tunakutana nao nusu finali, lakini mashabiki wote wameimprove sana. Nafikiri kuna somo la kujifunza kwa mashabiki wa timu zote.
Hii itaenda kuathiri nusu finali, shangwe la mashabiki wa Simba kama hivi.
Sisi faida moja ambayo tuko nayo sisi tuko katikati kama yatima. Tukicheza na Simba, Yanga wa kwetu. Tukicheza na Yanga, Simba wa kwetu. Kwa hiyo nikifikia hapo, jibu unalo.
Wakati wanashangilia ninyi mnaangalia hao na mkono unakuwa wengi.
Of course sisi tuna mashabiki wetu ambao sio kwa wingi wa Simba na Yanga, lakini huwa tunapata support ya kutoka hizi timu kubwa pia. Simba na Yanga wenyewe wanakuja na support kwa sababu hawatamani kuona mmoja wapo anashinda mbele yetu. Kwa hiyo we are hoping to do best. We have to do the best kwenye mechi yetu inayokuja na Ngwanda. Sijaona pale Mtwara. Kazi ipo bado.
Asante.
Shukrani.